Mmoja kweli wa jimbo la Dodoma. Safi sana mapadre. Nashukuru. I'm proud of you all. La pili ni mabadiliko machache tuliyofanya siku hizi hizi. Chancellor mpya nadhani baadhi mmemwona, baadhi hamjamwona, Father Maligite, na kuomba usimame popote ulipo. Huyo ndio katibu mkuu wa jimbo. Tangu aondoke Father Fentu tulikuwa tuna katibu mkuu, sasa huyo ndio katibu mkuu. Na kwa sababu ameondoka kule seminari, glasi imebidi zigongane kidogo. Kwa hiyo rekta na paroko wa Bihawana ni Father Mria. Kama upo Father Mria simama. Huyo muone, mkipeleka vijana mtamkuta huyo. Na pia kuna mahali pengine glasi zimegongana pia. Sikopelo tulimpeleka Father Crescent kuwa manager wa shule, lakini tunaona ile kazi haimtoshi. Kwa hiyo tumemwongezea uparoko wa Chikopelo. Father Crescent ulipo simama. Pia ni asante director wa shule mpya. Tumefungua shule mpya kule ya sekondari ya Chikopelo. Kwa hiyo ukiona mtoto muone Father Crescent bado anapokea vijana kwa form 1. Sasa kwa sababu ameenda kuwa paroko kule, na maana hatuwezi kuwa na maparoko wawili, sio? Kwa hiyo Father Majuto ameondoka, ameenda kuwa paroko wapi? Bahi. Baba paroko wa Bahi upo? Baba Majuto, simama tukuone. Na Bahi ilibidi aondoke vile vile, sio? Kwa hiyo paroko wa Bahi, aliyekuwa Bahi naona ananitazama hapa mbele. Father Simpinge amekwenda kuwa paroko Chamwino. Baba simama tukuone. Na baba aliyekuwa Chamwino amekwenda Bahi kuwa msaidizi wa paroko. Baba Mapalala, karibu tukuone. Na Father Angelo amekwenda kuwa msaidizi wa paroko kule Chikopelo pia. Father Angelo simama. Hayupo? Basi naona amebaki nyumbani. Au yupo? Oh, amejificha nyuma yangu hapa. Alikaa hapa muda mlimwona watu wa Cathedral. Wapendwa, mmesikia hilo tangazo. Naongea na mapadri sasa. Hilo swala la numbers, kumbukumbu. Niliongea wakati mahubiri, nikasema paroko, fahamu parokia yako vizuri. Sasa ndugu yangu, wewe mwaka mzima kuanzia mwezi wa 12 mpaka leo tunakuomba utuambie una Wakristo wangapi. Huwezi kutuambia kweli. Una makatekista, una viongozi wa jumuiya ndogo ndogo, kila jumuiya ina kiongozi, inashindikana. Kwa nini? Naombeni sana nyinyi mnaoniangusha. Please, naomba hizo namba. Roma wameshapiga simu kabisa. Kweli mpaka Roma wanipigie simu? Hey, Dodoma. Sasa ndugu yangu, na mimi nitakuja kukupigia simu. Hey, hivyo ndio nitakuja kwako. Wewe na halmashauri tendaji mnieleze mambo yanakwendaje huko kwako. Naomba sana hizo namba. Fika Jumatatu, deadline. Hakika nitahamia kwako kama huleti. Zaidi sana Baba Abel ametuambia mapadri twende tupitie pale nyuma. Naomba mpitie pale. Na moja ya vitu ambavyo mtapewa pale kwenye hilo duka la sister pale ni vitabu. Nimeona changamoto tukifika kwenye parokia au kwenye baadhi ya nyumba za watawa kuadhimisha misa, kitabu ni kimoja tu, kile cha altareni. Sasa unakuta tuko mapadri 7, 8, 9, tunaanza kuvizia kile kimoja. Kwa hiyo pale sasa mtapata kitabu viwili viwili, kila padri anapata viwili viwili kwa kufanya kwa celebration, but there is a price, eh? Lakini hamna shida kwa sababu utapata na kabasha fulani vitajipa huko huko. Kwa hiyo mapadri wote ambao mnafanya kazi jimboni hapa, naomba mpite kule, lakini kwa wageni mtatusamee kidogo. Mliofika kwa mara ya kwanza leo mtatusamee kidogo, lakini wengine wote wa jimbo, wa shirika, pita pale pale nyuma. Basi nimalize kwa kuwatakieni kila jema. Wa Kristo leo mmekuja kwa wingi kweli, yani inatia moyo. Na kwaya mmeimba vizuri sana, lakini wimbo wa mwisho huu moto.
Nimeona jamaa hivi. Safi, safi kweli, umekaa vizuri. Nashukuruni sana. Mapaparazi mko vizuri, asanteni sana, mko radio nyingi sana na television nyingi sana. Karibuni sana. Na watakieni Juma Kuu lenye baraka nyingi sana. Juma Kuu jamani lina baraka nyingi za ziada. Tuadhimishe kwa moyo, kwa nguvu zote. Mimi nitakuwa hapa Jumaa Kuu, kanisa kuu, na nawatakia pia Pasaka njema wale ambao sitawaona tena. Kwa Pasaka njema kabla ya Pasaka manake. Mimi nitakuwa kule kwa matano kule, kuna kigango fulani hivi. Nimekisikia kuna kigango kimeanza, kwa nataka nikakione, kinaitwa St. Claver, Peter Claver. Kwa hiyo nitakwenda kusali huko. Kwa hiyo nawatakieni kila jema, na tumeshaambiwa nini kinafuata. Karibuni, karibuni na karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo.